Imekwisha kupita miaka 21 sasa tangu mtoto aliyekuwa akila nyama za watu, mtoto aliyekula nyama mbichi kuzaliwa, mtoto ambaye kimsingi asbabu ya yeye kupatikana ilitoka kwa mganga wa kienyeji baada ya mama yake kuwa na shauku kubwa ya ndoa. Huwezi kukataa, au wale tulioitizama filamu hii mwaka 2003 hatuwezi kukataa kwamba ndio ilikuwa filamu ya kutisha zaidi kuwahi kutokea katika kiwanda cha movie za Bongo Movie. Hatuwezi kupinga hilo. Huenda sasa hivi wewe mtoto wa sasa hivi au kijana sasa hivi ukitizama ukaona ulikuwa ni usheza fulani hivi, upuuzi fulani, na ukawa unajiuliza nini kilikuwa kinatutia hofu kiasi cha kushindwa hata kulala. Lakini kwa wakati huo hii ilikuwa ni filamu iliyoogofya kweli kweli, na kwa vile katika kiwanda chenyewe cha Bongo Movie hatukuwa ni vitu ambavyo tumevizoea, basi ile hofu ndio iliongezeka zaidi kwenye filamu hii. Musa Banzi ndiye mtunzi aliyeuandaa ulimwengu huu na kuuongoza pia ulimwengu wa filamu ikiitwa Nsyuka. Nsyuka ilikuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye Bongo Movie. Ngoja nikupe jambo moja. Miongoni mwa filamu ambazo zilitizamwa kwa bei kubwa kwenye vibanda umiza, basi Nsyuka ilikuwa ni moja ya filamu hiyo. Girlfriends, ulikuwa ukiingia kwenye kibanda umiza unalipia shilingi 500, kama nitakosea 1000 wakati inatoka. Nsyuka ulilipa 500, wakati filamu nyingine zote ulikuwa unalipa kati ya shilingi 200 na shilingi 300. Unaweza ukavuta hiyo picha. Lakini Musa Banzi ndo alitengeneza huu ulimwengu. Filamu hii ukiitizama inafunguka tu mwanzoni, tunamuona kiumbe wa ajabu huyu Nsyuka akiwa anatoka makaburini. Unapata picha kwamba ninachokitizama si kitu cha kawaida, haswa kwenye Nsyuka ya kwanza. Tunamuona huyu mwamba aliyetoka makaburini akiingia kwenye moja ya familia ya nyumba ya Doreen, anaua mbwa, anaua na watu wengine. Picha inaonyeshwa hivyo. Lakini wakati tunajiuliza kwa nini au ni nani amefanya matukio haya, tunakuja kutambua ni Nsyuka. Lakini Doreen bahati mbaya alikuwa anaota, wala haikuwa tukio la kweli katika filamu hii. Setup ya filamu hii inaishia hapo, na tunajua sasa source ya Doreen ni nani. Tunatambulishwa Doreen kwetu kwamba ni binti ambaye yuko na mwenza wake na kimsingi ana hamu sana ya ndoa. Hebu vuta picha, unaye mwenza wako, mmeishi kwa muda mrefu, anakupa sharti ya kwamba hataki kusikia neno ndoa mpaka aone umepata ujauzito. Vuta hiyo picha, wakati anakupa sharti hili, Doreen mwenyewe anatambua kwamba licha ya kuwa na fedha nyingi, licha ya urembo alionao na uzuri, lakini Doreen anajua kwamba hawezi kupata ujauzito, na tayari mpaka muda huu anapewa sharti hili, alishaachika takriban ndoa tatu kwa sababu la tatizo la kupata ujauzito. Dori anatambua yeye ni mgumba na hawezi kumwacha mwenza wake aende. Kasheshe inaanzia hapo. Sasa Doreen anakwenda kwa rafiki yake kwa ajili ya kutafuta mashauri. Anamueleza mkasa, sharti alilopewa na vile anavyojijua yeye, na shoga yake anamjua vizuri Dori. Dori, rafiki yake na Dori, Moni anaitwa, anaamua kumshawishi Dori waende katika sayansi ya Afrika. Nikisema sayansi ya Afrika nina maana ya kwamba tayari kwa madaktari bingwa wa uzazi walishashindwa na walishajipambanua wazi ya kwamba Dori hawezi kupata mtoto. Sayansi ya Kiafrika ni kwamba Moni anamshauri msomi mwenzake waende kwa mganga wa kienyeji wakaitafute tiba. Hapa ndo kasheshe inapoanza.
Hebu jaribu kwenda kwa wataalamu wa kienyeji.
Wataalamu wa kienyeji?
Katika vitu ambavyo nilipenda kwenye hii filamu pia ni wakati Dori anamdanganya mpenzi wake kwamba ana safari, Mr. Sanjo. Dori anamwambia Mr. Sanjo kwamba mama yake amepata taarifa ni mgonjwa, amepokea barua. Wakati huo mawasiliano makubwa ya baina ya kijijini na mjini ni barua. Ukitizama hii filamu utaona kwamba Dori alikuwa amevaa kisimu kiduchu hivi cha dole, kimotolola cha zamani, sijui umenielewa. Hizo zilikuwa zina matajiri tu tena mjini, sio kijijini. Kwa hiyo mawasiliano makubwa baina ya vijijini na mjini ilikuwa ni barua. Kwa hiyo alisema alivyoipata barua, barua ilielekeza akiipata tu aende kijijini kwao. So kuna uongo alikuwa anautumia pale ili Sancho, Mr. Sancho ambaye alitaka afuatane naye amuelewe na asifuatane naye. Ule uongo ndo kitu nasema kwamba jinsi alivyo convince pale nilipenda sana. Ukikaa ukaulizwa kwenye maisha yako ni yupi mganga hodari wa kupiga ramli Tanzania, basi moja kwa moja nenda kamtaje mganga Kalingo. Kalingola huyu ndio mganga ambaye alikuwepo anapatikana katika filamu hii ya Nsyuka. Mganga huyu alikuwa na taarifa za miaka 30 iliyopita. Yaani Dori wakati yuko kwenye tumbo la mama yake, tena akiwa na miezi 3 tu, mganga huyu alikuwa na taarifa na anamueleza Dori akiwa anaziona kama unavyotizama TV.
NSYUKA! NSYUKA!
Kwenye filamu hii miongoni mwa makosa yaliyotokea, wakati mganga anataja mama yake Dori alikuwa na ujauzito wa miezi 3, flashback inakuja kumuonyesha mama yake Dori tumbo limechomoza, anaonekana kabisa kwamba ni mama mwenye ujauzito wa takriban miezi 8 9, na ndio kwa mara ya kwanza mama huyu alikutana na Mzuka. Picha linaanza hapa.